Kwa jina naitwa Edwin John Nunduma, ni mbunifu majengo, ni msajili wa bodi ya usajili wa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi. Nashukuru kwa muda wa siku mbili tumeweza kufanya ziara ya kikazi kwenye shirika letu la mafuta TPDC, na lengo kubwa ilikuwa ni kutembelea miradi yao ya kimkakati wanayoitekeleza. Tumeweza kuona miradi ya majengo ya viwanda ambavyo vitatumika kwa ajili ya kusafisha gesi pamoja na kugawa gesi, na hapa tulipo ni kwenye mtambo wa kupokea gesi asilia ambayo inatoka Mtwara na nyingine inatoka Lindi kule Songosongo, inapokelewa hapa, inachujwa na kusafirishwa kwenda kwenye viwanda, na tumeambiwa sehemu kubwa ya gesi ya hapa inakwenda kwenye mitambo ya TANESCO Kinyerezi 1 na Kinyerezi 2. Kwa kweli tumefurahishwa na ziara hii kwa mambo mawili. Kwanza tumejua jinsi TPDC wanavyofanya kazi, business process yao. Ukiangalia kwa jinsi linavyosomeka kwamba shirika la mafuta, utaona kama vile hawana kazi kubwa ya kuzalisha mafuta au gesi, lakini ukija kutembelea kwenye mitambo yao utaona TPDC inafanya kazi kubwa mno ya kuzalisha gesi na kupeleka kwa walaji kulingana na mahitaji yao. Na kwa maelezo yao ni kwamba gesi asilia ipo nyingi ya kutosha kuisambaza nchi nzima, isipokuwa miundombinu yake ndio gharama ni kubwa, na wanatoa wito kwa wawekezaji kuja kusaidia katika uwekezaji kwenye miundombinu. Swala la pili tulilojifunza ni ile miundombinu ina majengo. Kwa hiyo wanayo majengo ya aina mbalimbali ya ofisi ya hivyo viwanda na majengo mengine kwa ajili ya mitambo ambayo pia yanaendelezwa kwa ajili ya kuja kufanya kazi kuwahudumia wananchi wa Dar es Salaam na Watanzania. Kwa hiyo tumetoa ushauri katika miradi ya majengo inayoendelea na hasa usimamizi kwamba ni vyema wakazingatia uwepo wa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi katika kazi zao, hata kama miradi hiyo ni ya design and build, mkandarasi anafanya kazi zote, lakini kwa upande wa shirika tumewasisitiza kwamba na kuwashauri kwamba wawe na watu wao, wawe na wataalamu wao ambao ni wasanifu majengo, wabunifu majengo pamoja na wakadiriaji majenzi, ili waweze kukagua kazi za mkandarasi na kuandaa malipo sahihi kwa kazi zinazofanyika.
Naitwa Dani Mwasandube, ni mkadiriaji majenzi na nipo kwenye kamati ya udhibiti wa taaluma katika bodi yetu ya wabunifu na wakadiriaji majenzi. Katika ziara ya leo na jana ambayo tumetembelea TPDC pamoja na siku ya Jumanne ambapo tulitembelea wenzetu wa wajenzi wa reli ya mwendokasi. Kwanza tumefanikisha kuhakikisha kwamba mashirika yote hayo mawili yanaelewa umuhimu wa kuwatumia wale ambao wana utaalamu katika hizo shughuli, na hasa kama bodi ya wabunifu na wakadiriaji majenzi tumesisitiza umuhimu wa kuwatumia wabunifu majenzi pamoja na wakadiriaji. Na tumesisitiza kwamba isiwe ni watu wa kupiga mihuri tu, lakini pawe na uwezekano wa kujenga utaalamu kutoka kwa wenzetu wanaotoka nje kuja kufanya hapa. Tumejifunza mengi hasa katika mwendokasi ambapo tumeelezwa jinsi ya ujenzi unavyoendeshwa na jinsi ya usafirishaji wenyewe wa matreni utakavyotekelezwa na unavyopanga kuendelea kutekelezwa. Kwa hapa TPDC Sana sana tumepata elimu ya kutosha kuhusu jinsi gesi asilia inavyokusanywa kutoka Mtwara, inavyopitia kwenye sehemu mbalimbali mpaka kufikishwa hapa Dar es Salaam, na huko njiani jinsi ambavyo inatawanywa kwa wale watumiaji wakubwa. Na nafikiri tumejaribu kuwashauri wenzetu kwamba kwa sasa hivi nyumba nyingi ambazo ni makazi ya watu binafsi zinazojengwa katika tunazoita blocks of flats zinajengwa na wawekezaji watu binafsi. Kwa hiyo inafaa wao TPDC kuwatangazia kwamba iwapo wataweka miundombinu ya kusambaza gesi katika flats zao, basi TPDC kwa Dar es Salaam itakuwa radhi kuwapelekea gesi hiyo.
Kwa ujumla mimi nimejifunza mambo mengi, na sisi kama team tumejifunza mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyajui kabla, na tumeona jinsi ambavyo serikali inafanya kazi kwa kiwango kikubwa sana, na tunaendelea kuishauri serikali iwahusishe watu wetu wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi, ambao pia kupitia wataalamu wetu wataweza kupata majengo yanayotumia gesi lakini yaliyo salama na yaliyo bora kwa gharama ambayo ni value for money, yani gharama ambayo inatakiwa. Kwa hiyo sisi tunawahimiza na wasiogope kwamba ni gharama kuwatumia wataalamu wetu. Tumetembelea miradi pale Kinyerezi, lakini tuko hapa tumetembelea, tumeona kwamba kuna mapungufu kidogo, lakini wakihusishwa wataalamu wetu wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi, serikali itakuwa imeokoa hela nyingi ambazo yamkini isingeweza kupotea. Lakini wakihusishwa watu wetu, serikali itakuwa imesave vitu vingi, itapata value for money, itapata miradi iliyo salama, itapata gesi ambayo ndio lengo kubwa la serikali.